Kichwa cha somo kinasema nimeomba, nafanyeje ili kitokee? Nimeomba, ninafanyeje ili kitokee? Nimeshaomba, ninafanyeje ili kitokee? Kama tulivyokuwa tumejifunza somo lililokuwa linasema maombi ambayo Mungu anayajibu, aina ya maombi ambayo Mungu anayajibu. Basi mwendelezo wa somo hilo unasema nimeomba, nafanyeje ili nipokee? Nimeomba, nafanyeje ili kitokee? Hili ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Wameshaomba, wanafanyeje sasa ili kile walichokiomba kitokee? Kwa kutangulia, kama ambavyo tulijifunza lile somo la kwanza, tukagundua ya kwamba katika kuomba jambo la msingi lazima umkumbushe Mungu, kwa sababu maana ya maombi ni kumleta Mungu ili aingilie kati katika mahitaji yako. Maombi ni kumleta Mungu aingilie kati katika changamoto zako, katika mapito yako, katika lile jambo ambalo ungependa Mungu akutendee. Kwa maombi ni kwamba unataka Mungu aingilie kati katika yale ambayo ungependa akutendee. Ndio maana ya maombi. Sasa kama tulivyotangulia kujifunza ya kwamba inatupasa kwanza kumkumbusha Mungu, na unachomkumbusha Mungu ni neno lake. Katika kumkumbusha Mungu neno lake, kuna jambo la msingi na la muhimu la kuzingatia. Maombi ambayo mtu anamwomba Mungu, Mungu anajibu. Maombi yote ambayo mtu anamwomba Mungu, Mungu anajibu. Ndio maana haijalishi unachoomba, chochote unachomwomba Mungu, Mungu anakupa. Maana ya mwisho kitu wewe umekitamani, na katika kukupa, kama kikiwa na madhara kwenye maisha yako, lazima Mungu akujulishe ya kwamba hilo jambo unaloliomba lina madhara A, B, C. Kwa hiyo inabaki maamuzi yako kuendelea kudai na kuomba kwamba ukipate hicho unachokitaka, au ukipokee kile ambacho Mungu anakupa tofauti na kile ambacho wewe unakihitaji. Kwa hiyo sasa maombi yoyote ambayo mtu wa Mungu anaomba, Mungu huwa anampa huyo mtu. Sasa kuna jambo la msingi sana ambalo ni la kuzingatia katika mahitaji yetu, katika kuomba kwetu. Kama tulivyoangalia, ni vyema kumkumbusha Mungu neno alilolisema. Maana anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa neno la Mungu linatuonesha Mungu anatupa lile neno tunalotaka atutendee, ambalo ni neno lake Tuliloliweka kwenye mioyo yetu. Neno la Mungu linatufundisha namna ya kuliweka neno moyoni. Tunaliweka neno moyoni kwa kulitafakari, kwa kuliwaza, kwa kulifikiri. Kadiri unavyolifikiri neno la Mungu kwa lengo la kupata kuelewa maana yake vizuri, kwa lengo la kutaka kufahamu maana yake vizuri, hiyo inaitwa kutafakari. Kwa kadiri mtu anavyotafakari neno la Mungu, atakapopata tafsiri yake vizuri, atakapopata uelewa, atakapopata kulifahamu vizuri, ndipo imani inapotokea kwenye moyo wake. Kwa hiyo maombi yoyote ambayo Mungu anajibu ni yale maombi ambayo wewe umelitafakari neno la Mungu, ukalifahamu, ukaamini hilo neno, halafu unapokwenda kuliomba hilo neno, ndipo Mungu anakupa, anakutendea hilo neno lote kama lilivyo. Mara nyingi hatupati kwa sababu hatuombi neno la Mungu. Tunaomba maneno yetu. Tunavyopeleka haja zetu mbele za Mungu, tunaeleza mambo yetu tu, lakini hatumtaki Mungu afanye kile ambacho amesema kwamba atatufanyia sisi, au afanye kile ambacho aliahidi kwamba atatufanyia sisi. Mara nyingi tumekuwa tunapeleka maneno yetu mengi kuliko kile ambacho Mungu amesema kwamba atakutendea, kwa sababu siku zote Mungu analitimiza agano lake. Agano lake manake ni neno ambalo Mungu amekuahidia, au Mungu alikwambia, au Mungu alipoingia makubaliano na wewe akasema atakufanyia hicho kwa sababu wewe ni mtu wake. Kwa mara nyingi tumekuwa hatupati tunachokiomba kwa sababu hatuombi kile ambacho Mungu alisema atatupa, bali tunapeleka maneno yetu mengi ambayo yanakuwa hata Mungu angeangalia anaona kwamba hakuna katika hicho ambacho unasema yeye alisema kwamba atakutendea. Kwa hiyo ndio maana maombi yako yanakuwa ni kazi bure, kwa sababu neno la Mungu linasema, mimi Bwana ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Haangalii haja zako, haangalii maneno yako ili atimize, bali analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kiingereza kinasema he is very alert to perform his word. Mungu yuko na haraka sana, hata kama angekuwa anafanya kitu kingine, lakini pindi ambapo anasikia neno lake yuko tayari kuacha vitu vingine akalitimiza neno lake kwako. Ndio maana imeandikwa ya kwamba ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Mungu ameifanya ahadi yake kuwa kuu kuliko jina lake. Kwa hiyo yuko tayari kutimiza kile ambacho anakuwa amekuahidi kwamba atakutendea. Kwa sasa katika kichwa hichi cha leo cha kwamba nimeomba, nafanyeje ili nipate? Nimeomba, nafanyeje ili kitokee kile nilichokiomba? Jambo la kwanza, hakikisha unapokuwa na uhitaji wowote, unapokuwa na shida yoyote, unapokuwa na tatizo lolote, unapokuwa na changamoto yoyote, jambo lolote ambalo ungetaka Mungu akutendee kwenye maisha yako, shida yoyote ambayo ungetaka Mungu akutoe kwenye hiyo shida, jambo lolote ambalo ungetaka uone ya kwamba unavuka salama katika hilo jambo, ni vyema kutafuta neno la Mungu ambalo linahusiana na hilo jambo. Tena sio neno moja. Tafuta katika kitabu cha Mungu maneno mengi ambayo yanazungumza kitu kimoja. Na ukishayapata hayo maneno, hakikisha unalitafakari kila neno ambalo linazungumza jambo hilo hilo moja. Ndipo imani itatokea kwenye moyo wako. Maana imeandikwa, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani ya kimungu yenye kutokeza mambo katika maisha yako ambayo Mungu anayatokeza kwako, lazima itokane na neno la Mungu ambalo ulipolisoma ukalitafakari, hapo Linatengeneza imani ndani yako, kwa sababu kadiri unavyofikiri zaidi ya maneno mawili matatu yanakuthibitishia juu ya hilo jambo kwamba hicho unachokisoma ni kweli, hicho ambacho andiko linasema ni kweli. Kwa mwisho wa siku imani yako inajengeka ikiwa na ujasiri kwamba hichi ambacho Mungu amekisema ni kweli. Ndiyo maana ukitaka kuwa na imani ya kupona lazima utafute maandiko yanayohusu uponyaji, halafu hayo maandiko uyatafakari. Ukitaka ufanikiwe lazima utafute maneno, maandiko ambayo yanazungumza kwa wewe kufanikiwa, ndipo imani juu ya kufanikiwa ambayo inatokana na Mungu itatengenezeka ndani yako. Itakuwa ni rahisi wewe kupata hicho ambacho unakuwa umeamini. Ukitaka ujue hata kama mchawi ni dhaifu kwa Mungu au shetani ni mdhaifu kwa Mungu, ni vyema utafute maneno ambayo Mungu anayazungumza kuhusu mchawi au kuhusu shetani, ndipo imani yako juu ya uwezo wa Mungu dhidi ya shetani utakapotokea ndani yako. Vinginevyo unaweza kuona shetani ni mkubwa kuliko Mungu, kwa sababu habari ambazo umezisikia nyingi ni za kuhusu shetani, jinsi ambavyo anatesa watu, anasumbua watu, amefelisha watu, ameangamiza watu. Hicho kitakufanya uamini kwamba shetani ana uwezo kuhusu kuliko Mungu, kwa sababu umefikiri na kuzitafakari habari zake nyingi. Kwa hiyo hapo ndipo tunapofeli. Ndio maana tunaomba hatupati, kwa sababu neno la Mungu linasema tunaposimama na kusali tuamini kwamba tunayapokea hayo tunayoyaomba, nasi tutakuwa nayo. Sasa kama unapoomba unayapokea, kwa nini hauna? Unakuja kugundua ni kwamba hauna imani ya kupokea hicho ambacho unakiomba, kwa sababu unachokiomba hakijajenga imani ndani ya moyo wako ambayo inatokana na kulisikia neno la Mungu kuhusu hilo jambo. Maana imeandikwa, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndiyo maana hata kumwamini Yesu Kristo lazima usikilize habari za Yesu. Utakaposikia habari za Yesu za kutosha, ndipo hizo habari zinapokupelekea wewe kupata imani. Maana hizo habari unazozisikia kwa wingi zinakupelekea kukupa imani kwenye moyo wako. Ndipo utakuwa na imani juu ya Yesu, na utakapomuita Yesu, Yesu atakusaidia. Ndio maana imeandikwa, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Lakini kauliza swali, wamuitije yeye wasiye muamini? Alafu inauliza tena, wamwaminije yeye wasiomsikia? Kwa hiyo unaona kabisa imani, ili umwamini mtu yoyote lazima usikie habari zake. Ili uamini kuhusu uponyaji lazima usikie habari zake za uponyaji. Yaani habari za uponyaji ndizo zinazoachilia uponyaji ndani yako, zinakupa imani ya uponyaji, zinakupa imani ya kupona, nawe utaomba utapona, kwa sababu umesikia neno la uponyaji ambalo limeachilia imani ya kupona kwa nguvu za Mungu ndani yako. Ndipo utamwomba Mungu na Mungu atakuponya. Hili ni jambo la msingi sana kwa kila mtu kutafakari hivyo. Ngoja nikuoneshe mfano. Labda unakutana na neno linasema unataka labda kujua kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Unajueje? Watu wengi wanasema Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, lakini maneno ambayo yamesikia si kwamba yana imani ndani yake, na si kwamba yeye anaona Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Maana kama angekuwa anaona kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, asingekuwa anaogopa. Kama angekuwa anajua Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, asingeona ya kwamba yuko peke yake. Lakini anaona yuko peke yake, anaogopa kwa sababu hajui. Alisikia tu kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, lakini hajawa na imani ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yake.
kwamba akaweza kumuuliza kama alivyo mtu mwingine. Maana ni rahisi kumuuliza ndugu yako aliye karibu, hivi nifanyeje kwenye hichi? Lakini ni ngumu sana wewe kumuuliza Roho Mtakatifu aliye ndani yako kwamba hivi katika hili nifanyeje? Kwa sababu gani? Kwa sababu haujawa conscious na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Maana ukiwa unatembea na peni iko mfukoni mwako, utafika sehemu unataka kuandika, lazima utaingiza mkono mfukoni, utatoa ile peni. Lakini kama una Roho Mtakatifu na unajua kwamba una Roho Mtakatifu, mbona unapokutana na changamoto humuulizi? Mbona umekutana na mtu unaona kuna shida humuulizi ufanyeje? Mbona umekutana na mtu anakuuliza maswali magumu humuulizi Roho Mtakatifu ni mjibu nini? Kwa sababu haujawa conscious. Yaani hujawa na ile hali ya kujua kwamba yuko ndani yangu, kwamba ukawa aware yupo. Maana ukiwa na hela zako mfukoni unakwenda popote, una ujasiri. Ukiambiwa naomba nauli iko kwenye gari, unaingiza mkono mfukoni kwa sababu unajua hela unazo. Lakini una Roho Mtakatifu ila utambui kama unaye. Unajua una Roho Mtakatifu unapotaka kuomba tu. Lakini ukiwa kwenye maisha yako ya kawaida hautambui wala kujua kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa nini? Ni kwa sababu haujatafakari maneno mengi ya Roho Mtakatifu yanayozungumza kwamba anakaa ndani yako, yatakayokufanya wewe kuwa conscious kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, ili kwamba uweze kumtumia popote na kujua kwamba hata hapa nilipo yumo ndani, hata hapa natembea yumo ndani, nimeingia chooni yumo ndani, nimeenda popote yumo ndani mwangu. Maana yake ungejua Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, usingeenda kuzini, usingeenda kufanya uasherati, usingeenda kuiba, usingemdhulumu mtu, kwa sababu anakaa ndani yako. Wengi wanafikiri Mungu anakaa mbinguni na wamemwamini Yesu Kristo. Wanafikiri Mungu anakaa mbinguni, kwa hiyo wanafikiri Mungu hawaoni kokote wanakoenda. Unakwenda kuzini, haujui Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Unazini akiwa ndani yako, kwa sababu wewe una ule ufahamu wa nje ambao unaishia kwenye akili, kwenye kichwa. Hauna ufahamu wa kimungu ambao umeingia kwenye moyo wako, umeingia kwenye roho yako, ambao huo unakufanya tu uenende Mungu anavyotaka. Ndio maana sasa ukitaka ujenge imani kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, ni vyema kutafuta maneno ya Mungu mengi ambayo yanazungumza Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Mwisho wa siku, kwa maneno matatu hadi manne hadi matano, neno la Mungu linasema ushahidi watu wawili watatu ni kweli. Kwa hiyo maneno yakiwa zaidi ya mawili, yakiwa matatu, yakiwa manne ambayo yanashuhudia kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, lazima yatakufanya wewe uone kwamba ni kweli Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Wewe mwenyewe utajisema tu, wewe mwenyewe utakiri tu, tena utakuwa una imani, sio kuclaim kwenye akili yako, bali utakuwa na imani ambayo iko ndani ya moyo wako inayosema Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Kwa hiyo hutaacha kumuuliza, hautaacha kumshirikisha lolote, na popote ulipo utaona kwamba yuko ndani yangu, nachokifanya hichi yumo ndani yangu, ananiona, anaweza kunifanya chochote kwa sababu yupo ndani yangu. Kwa mfano, neno la Mungu linasema tulipoamini Mungu alimtuma Roho wa mwanaye ndani ya mioyo yetu, amuitaye Mungu Aba, yaani Baba. Hilo neno la kwanza linasema tulipoamini Mungu alimtuma Roho wa mwanaye ndani ya mioyo yetu. Maana yake anamaanisha nilipomwamini Yesu Kristo, inamaanisha kumbe nilipomwamini Yesu Kristo, Mungu alimtuma Roho wa Yesu Kristo ndani yangu. Kwa hiyo yuko ndani yangu. La kwanza hilo. La pili, nakuja kuona tena Yesu anasema huyo Roho ambaye Baba atampeleka kwenu kwa jina langu atakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa najifunza Roho Mtakatifu kumbe atakaa ndani yangu naye atakuwa ndani yangu. Atakaa kwetu, atakuwa ndani yangu. Naona sehemu nyingine anasema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Neno la Mungu linasema anakaa ndani yetu kwa Roho wake aliyetupa. Anakaa ndani yetu kwa Roho wake aliyetushirikisha. Kwa kumbe Mungu Anakaa ndani yangu kwa Roho wake aliye ndani yangu. Sio hivyo tu, neno la Mungu linasema tena, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Anawaambia wakina nani kwamba hao ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yao? Utaona anawaambia wale ambao wamemwamini Yesu Kristo kwamba wao ni nyumba ya Mungu, ni jengo la Mungu na Mungu anakaa ndani yao. Sehemu nyingine anasema kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu mliyepewa na Mungu akaae ndani yenu. Kwa hayo yote ananionyesha kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Mahali pengine anasema ya kwamba ilindeni ile kweli mliopewa iliyo ndani yenu kwa Roho Mtakatifu mliyepewa na Mungu anayekaa ndani yenu. Kwa neno la Mungu linanionyesha Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Na sio hivyo tu, anasema yale mafuta ya kutiwa yanakaa ndani yenu, yatawafundisha habari ya mambo yote, tena ni kweli wala sio uongo. Na Yesu anasema huyo Roho ambaye Baba atampeleka kwenu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote ambayo mimi nimewaambia. Unaona kwamba kumbe Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Kwa kadiri unavyoyasikia maneno haya yanayozungumza jambo moja mengi yakiwa yanasisitiza kitu hicho hicho, unapata uhakika ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Kwa hiyo neno moja haliwezi kufanya ukaamini moja kwa moja. Unaweza ukawa umeamini, una mashaka bado, lakini kadiri neno la Mungu linavyozungumza habari hiyo hiyo mengi, ukayapata maneno mengi, ndipo yanapokutengenezea kuwa na imani kubwa, kwa sababu kuna imani kubwa na kuna imani ndogo. Imani kubwa inatokana na kusikiliza maneno mengi kuhusu hilo jambo, kwa imani yako inakuwa kubwa. Imani inakuwa ndogo kwa sababu umesikiliza taarifa chache kuhusu hilo jambo. Lakini kuna imani ambayo inakuwa ina nguvu na kuna imani nyingine inakuwa dhaifu. Sawa sawa na mtu ambaye anaweza kawa na imani kubwa lakini ni dhaifu, haina nguvu. Sawa sawa na mtu ambaye ni mnene lakini hawezi kunyanyua hata ndoo, kindoo kidogo cha lita 10. Kuna mtu mwingine ni mwembamba lakini anaweza kubeba dumu la lita 20. Kwa nini? Huyu mwembamba ana nguvu, lakini yule mnene ni mkubwa ila hana nguvu. Kwa hiyo unaweza ukawa na imani ndogo ina nguvu, lakini ukawa na imani kubwa lakini haina nguvu. Kwa sababu gani? Lazima uiongeze imani yako iwe kubwa. Ikisha kuwa kubwa kwa kuwa na maneno mengi ambayo yanazungumza kitu hicho kimoja, na hiyo imani hakikisha unaifanyia kazi kwa kuipractice, kwa kuitendea kazi, ndipo itakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Lakini mwanzo lazima utafute maneno mengi yanayosema kitu kimoja, ili kwamba yakujengee imani ndani yako. Yakisha kupa imani, utatumia ile imani, ndipo utaomba utapata, utasema utapata, kwa sababu imani ya kimungu imeingia ndani yako. Kwa hiyo hata kama wewe ni mvivu wa kusoma Biblia, waulize hata watumishi wa Mungu, hivi Mungu anasemaje kuhusu uponyaji? Naomba nipe hata neno moja linalozungumzia uponyaji, au maneno mawili au maneno matatu. Unaandika kwenye daftari yako, unaanza kuyafikiri kupata maana yake yale maneno, ndipo utapata imani moyoni mwako, ambayo hiyo imani itafanya sasa umeomba, utajua cha kufanya kitakachosababisha ukipokee kile ulichokiomba. Naomba niishie hapa kwa leo. Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Amen.